Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na habari ambayo imetufikia hivi punde, na hii bwana ni habari kuhusiana na malalamiko ambayo yametolewa na baadhi ya watu ambao wameguswa na msiba wa Dida. Kama unavyofahamu, bado tupo katika maombolezo, hususan kwa watu ambao wanajihusisha na sanaa pamoja na tasnia nzima ya habari hapa Tanzania. Bado wapo kwenye majonzi mazito baada ya kumpoteza Dida Shaibu ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari, mtangazaji redioni wa kipindi kirefu sana, ni mtangazaji wa muda mrefu kama tunavyofahamu. Tumeshazungumza wasifu wake kwa muda mrefu na watu wengi sana nadhani ambao wameshapita sana katika mitandao, basi watakuwa wanafahamu kabisa Dida alikuwa na mchango gani katika industry ya habari, lakini pia vile vile katika kwa upande wa industry ya mziki, hususan kwenye upande wa mziki wa taarab hapa Tanzania. Sasa baada ya kifo cha Dida na jana amezikwa maeneo ya makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ni kwamba msibani pale kulikuwepo kuna ndugu jamaa na marafiki ambao walijitokeza, lakini pia kulikuwepo na interview ambazo zilikuwa zinaendelea na kulikuwepo kuna interview ambayo alifanyiwa. Kuna jamaa ambaye alijitambulisha kama kaka wa Dida na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua Dida. Kwa mujibu wa yeye alichokisema kwamba alidai kwamba Dida alikuwa anasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, lakini pia vile vile akasema kwamba huenda aliacha dawa, aliacha kutumia dawa na kuhudhuria kliniki, ndio kitu ambacho kikapelekea ugonjwa ukazidi kiasi ya kwamba akapoteza uhai. Lakini pia alijazia kwamba ugonjwa aliokuwa nao Dida ni kwamba vidonda vya tumbo vikapelekea ukiacha dawa ya vidonda vya tumbo ghafla tu unapata fangasi kwenye koo. Sasa kwa mujibu wa yeye alichosema ni kwamba alisema kwamba Dida alipata fangasi hawa kwenye koo, walikuwa wameanza kupanda mpaka kichwani na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kiukweli ni mambo ambayo unaweza usisadiki kwa haraka. Sasa kwa mujibu wa wadau mbalimbali, kutokana na interview ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni, zikiwa zinamuonyesha huyu jamaa akiwa anazungumza kama kaka wa Dida, watu wengi sana hawajapendezwa na baadhi ya maneno ambayo huyu jamaa alikuwa anayazungumza. Umeona? Na ikapelekea hatua ya kwamba watu ikabidi waanze kureact huko mitandaoni. Wengine walikuwepo katika comment section, hususan katika hizi video ambazo huyu jamaa alikuwa anazungumza kuhusiana na maradhi ambayo yamepelekea kifo cha Dida. Lakini pia vile vile ukiachana hizo, katika hizo video watu kwenda kucomment, vile vile wengine wameamua kuzungumza wazi bayana. Na hapa kuna influencer, mfanyabiashara, mjasiriamali maarufu tu huko mitandaoni anaitwa Softena. Yeye huyu madam bwana ameamua kuzungumzia hili swala kwa ukali zaidi, ameamua kupinga dhahiri, amerekodi video, nataka hapo usikilize kitu ambacho amekizungumza Softena, mmoja kati ya watu ambao wameguswa na msiba wa Dida, lakini pia vile vile hajapendezwa na kauli ambazo zilikuwa zinazungumzwa katika interview ambazo zilianza kusambaa siku ya jana katika mazishi ya Dida, ambapo kuna jamaa alijitokeza akidai kwamba yeye ndiyo kaka wa Dida na akaanza kuelezea maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua Dida, mambo ya vidonda vya tumbo, fungus kwenye koo na vitu vingine kibao. So Softena amezungumza hapa, nataka umsikilize alafu nikueleze jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hii mada, na pia vile vile wadau wamezungumzaje kuhusiana na huu mchakato ambao unaendelea kwa sasa hivi huko mitandaoni kuhusiana na Dida pamoja na jamaa ambaye amejitambulisha kama kaka wa Dida.
Poleni kwa msiba, tumefiwa kweli kweli. Wapenzi, kuna video inatembea kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mtu anayejiita kaka yake Dida, kwamba Dida mara sijui fangasi mara sijui nini. Nadhani wengi tumeiona. Dida leo amenyamaza, hawezi kujitetea. Hatuwezi kuvumilia kuona mtu mmoja anamsimanga na kumzushia mambo ya kumzushia kwa sababu tu Dida hawezi kujitetea. Tutasimama kumtetea. Hakuna daktari mjinga anayeweza kutoa taarifa za mgonjwa, tena taarifa nyeti kiasi kile, kwa mtu kama yule. Huyo anayejiita kaka wa Dida, sidhani kama ni kaka kweli, na kama ni Dida basi ni kama ni kaka kweli, basi Dida hakuwa na kaka. Hakuna kaka kama yule. Hakuna kaka anayeweza kumvua nguo dada yake akiwa maiti kaburini, hayupo. Huyo sio kaka wa Dida, bila shaka ni mtu tu muhuni amerubuniwa kwa vipande vya fedha akaweza kusimama na kutuchafulia Dida wetu. Dida alikuwa mpenda haki, alisimama na haki. Pale alipoona mtu anaonewa hakukaa kimya, alizungumza. Leo amenyamaza, ni jukumu letu kumsemea. Hawezi kujitetea, ni jukumu letu kumtetea. Taarifa zinazotolewa kuhusu Dida na huyo kaka yake sio za kweli, kwa sababu kwanza hakuna daktari.
Anayeweza kufanya kitu kama hicho. Pili, tunawaomba wenye mamlaka wamchukulie hatua huyu bwana ili haki iweze kupatikana kwa Dida. Sio vizuri kumzulia marehemu. Wafiwa wanaumia, watu tunaumia. Hizo drama ziachwe na watu tuache kumpa airtime na tuzipuuze hizo taarifa.
Yeah, so hayo ndo maneno na maoni ya Softena kuhusiana na hii issue, na kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, maana na yeye mwenyewe pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akaambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba huyu ni Softena mwenyewe aliyetoka kuzungumza hapo, ameposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram na akaiambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba hakuna atakayeondoka hapa duniani akiwa hai, njia ni yetu sote, tusitiriane kwa kuneneana mema. Mnenee mwenzio mema na wewe pia utakuja kunenewa mema. Amezungumza hivyo Softena kwamba issue ya kuanza kuzungumza ukiwa kama kaka, unaanza kuzungumza vitu dipu, vitu vya ndani kabisa kwa waandishi wa habari, au labda kuzungumza vitu ambavyo vinaonekana kwamba vilikuwa ni yani, kuzungumza maradhi ya mtu in detail kiasi kwamba kiasi kile yani ni kitu ambacho naona watu wengi sana hawajapendeza. Walikuwa wanaona ni heri tu angesema tu kwamba labda kama ni vidonda vya tumbo basi unamalizia hapo kwamba alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo. Kama alikuwa na matatizo ya moyo pia unasema tu kwamba bwana alikuwa na matatizo ya moyo, lakini kuanza kuzungumza in detail kwamba alikuwa anafanya hiki, alikuwa na shida hii, kulikuwa ile pale, naona watu wengi sana hawajapendezwa, na miongoni mwa watu hao wengine tumeona kwenye comment, wengine ndo kama hivyo akina madam hapa wameamua kuzungumza wazi, na hata pia katika hiyo post napo kuna comment vile vile zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mishi Superwoman amekuja amesema kwamba bwana, asante sana, umezungumza ukweli. Kuna mtu mwingine amekuja anaitwa Susan Peter anasema kwamba bwana, na wewe pia kuingilia yasiyokuhusu hujambo. Kuna mtu hapa amekuja kumchamba sasa huyu madam aliyezungumza hayo aliyoyazungumza, amemwambia kwamba na wewe pia kuingilia yasiyokuhusu hujambo. Sasa mtu kama alikuwa okay. Haya, kama mtu alikuwa na maradhi akaacha dawa kwa uzembe wake asisemwe, acha ukweli usemwe, iwe fundisho kwa wengine. Dida alikuwa anaumwa na okay, haya, so ngoja tuishie hapa, maana naona kuna vitu hapa huyu dada amekuja kucomment ambavyo sio vizuri sana kuvizungumza vile vile. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, daktari huwa hawaambiagi ndugu wa karibu shida za mgonjwa bwana, huyu atakuwa ametunga. Kwa mtu amezungumza hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba jambo limefikia huko, kuna watu hawajapendezwa na vitu ambavyo vimehappen. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, na wewe weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.